Waziri wa Fedha na Mipango Dr. Mwigulu Nchemba ameagiza mashirika ya umma yasiyozingatia mwongozo wa bajeti hususan fedha za maendeleo yachambuliwe na kusitishwa miradi yote itakayoshindwa kukidhi matakwa ya mwongozo wa bajeti kwa mwaka 2021 2022. Agizo hilo limetolewa na Naibu Katibu Mkuu Wizara ya Fedha na Mipango Dr. Khatibu Kazungu kwa niaba ya Waziri wa Fedha katika ufunguzi wa mafunzo ya mikataba ya utendaji kati ya Ofisi ya Msajili wa Hazina na Bodi za Taasisi, Mashirika ya Umma na Wakala wa Serikali. Maagizo mengine yaliyotolewa ni pamoja na mashirika kuhakikisha wanapeleka taarifa kwa mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali.
Kwa niaba ya Mheshimiwa Dr. Mwigulu Lameck Nchemba, Mbunge, Waziri wa Fedha na Mipango, napenda kutoa shukrani zangu za dhati kwa heshima kubwa niliyompa Mheshimiwa Waziri kuwa mgeni rasmi katika tukio hili muhimu. Hivyo, ninaziagiza taasisi na mashirika umma yote kuhakikisha matumizi yao yote yanazingatia bajeti zilizoidhinishwa na mamlaka husika na kuhakikisha sheria ya bajeti namba 11 ya mwaka 2015 na kanuni zake inafuatwa ipasavyo katika utekelezaji wa bajeti. Na kwa taasisi na mashirika ambayo hazikuzingatia mwongozo wa bajeti hususani kwa fedha za maendeleo, ninakuagiza msajili wa hazina kushirikiana na Wizara ya Fedha na Mipango mzichambue upya na kusitisha miradi yote itakayoshindwa kukidhi matakwa ya mwongozo wa bajeti wa mwaka wa fedha 21/22. Jambo la nne, maombi ya fedha au idhini ya mikopo kwa taasisi na mashirika ya umma yote yapitishwe kwa msajili wa hazina kwa ajili ya kufanyiwa uchambuzi na maandiko husika kabla ya kuwasilishwa Wizara ya Fedha na Mipango ili kukidhi matakwa ya sheria ya misaada, dhamana na mikopo ya mwaka 1974 kama ambavyo imefanyiwa marekebisho mwaka 2017 sheria hiyo. Hatua hii, ndugu msajili wa hazina, inalenga kuiwezesha ofisi yako kuwa na kumbukumbu sahihi na udhibiti wa mikopo na matumizi ya fedha kwenye miradi ya maendeleo kwa taasisi na mashirika ya umma. Tano, taasisi ziwasilishe michango kwa wakati na kiasi kinachohitajika kwa mujibu wa sheria ya msajili wa hazina, na ili kuhakikisha maduhuli na michango inakusanywa ipasavyo kwa wakati, na kuagiza msajili wa hazina kuhakikisha makusanyo ya maduhuli ya taasisi zote pamoja na michango yote ya asilimia 15 inakusanywa kwa njia ya kielektroniki. Sita, taasisi zitumie mfumo wa mipango ya bajeti PlanRep, mfumo wa kiuhasibu wa serikali unaojulikana kwa jina la MUSE na mfumo wa taarifa za kimanagement na bodi wa msajili wa hazina pamoja na mingine yote kama itakavyoelekezwa ili kuimarisha udhibiti wa matumizi ya fedha na utekelezaji wa mipango ya taasisi. Saba, matumizi ya bodi za wakurugenzi za taasisi yafuate miongozo iliyotolewa na serikali kupitia ofisi ya msajili wa hazina. Vitengo vya ukaguzi vya taasisi vidhibiti matumizi ambayo ni kinyume na miongozo hiyo. Nane, taasisi za umma ambazo sehemu ya mapato zinakusanya zenyewe zinapaswa kupunguza matumizi kutoka serikalini.
Wazi kuwa msajili wa hazina kwa maana ya ofisi tumefanikiwa kuhakikisha taasisi zinazingatia utiaji wa saini katika mikataba, lakini tunayo changamoto na ongezeko hili katika kufanya tathmini ya mikataba ambayo tunaingia. Zoezi hili linaendelea kwa mwaka wa fedha tunaozungumza. Ni matarajio yetu kwa mikataba ambayo tumesaini mwaka jana ile 207, tunavyozungumza tumeshapitia tayari mikataba 154, na tunatarajia itapofika tarehe 30 Juni 2021 tutakuwa tumeipitia mikataba yote, at least kwa hatua ya awali, kwa ile desk review tutakuwa tumemaliza. Lakini ninapozungumza taasisi 40 tumeshazitembelea kwa wiki mbili zilizopita kwa ajili ya kufanya tathmini kule site, na tunatarajia baada ya mafunzo haya tutafanya performance audit, lakini moja ya katika performance audit katika taasisi zingine 40 zitakazofanyika tofauti na zile 40 za mwanzo ambazo zimefanywa specifically ile utathmini ya mikataba, itajumuisha pia tathmini ya kupitia hati za mikataba ambazo tulisign